Alifikishwa mahakamani ili kesi yake iweze kutajwa leo. Mugo wa Wairimu, kila mmoja akitaka kumuona jamaa aliyegonga vichwa vya habari kwa madhila chungu nzima. Akionekana mchovu na mwenye kiu kingi, Mugo alisubiri kwa makini kusikiza kilichomleta hapa, hii ikiwa ni siku yake kizimbani. Kilichomfikisha hapa ikiwa ni madai yanayomzingira Mugo. Uzito wa kesi hii ukilazimu polisi kutaka muda wa siku 30 kufanya uchunguzi wa kina. Miongoni mwao ni kupata rekodi ya maongezi ya simu ya Mugo wa Wairimu. Lakini kwa upande wa wakili wa Mugo, siku 30 ni siku nyingi mno kwa mteja wake kuwekwa rumande, na hivyo basi akapendekeza polisi wapewe muda wa siku 7 tu, ila kilio chake kiliangulia patupu.
I therefore give the police or investigating team 14 days to carry out investigations.
Na sasa atazuiliwa hadi polisi wakamilishe uchunguzi dhidi yake. Na iwapo uchunguzi huo hautakamilika, basi polisi wana ruhusa ya kuomba ombi la kuongezewa muda zaidi. Na kwa Mugo, hii ndiyo safari yake ya ukweli kudhihirika na uongo kujitenga, huku akipelekwa rumande eneo ambalo kutokana na usalama wa Mugo halingeweza kutajwa mahakamani. Lulu Hassan, Nipashe Wikendi.